We are live, thank you. Karibu sana kwenye God Standard live session na Apostle Shemeji Melayeki. Karibu sana, karibu sana. Naomba tuwakaribishe ndugu jamaa na marafiki, watu wawili watatu. Please, karibu sana, niambie unatazama kutokea wapi? Siku ya leo unatazama kutokea wapi? Siku ya leo unatazama kutokea wapi? Karibu sana. Mkaribishe mtu mmoja, wakaribishe watu wawili. Wow, Mungu akubariki sana Agnes. Wow, Emmanuel, Mungu akubariki sana, nimefurahi kukuona. You are in. Niambie unatazama kutokea wapi? Mkaribishe mtu mmoja, unaweza ukashare link, ukashare kwenye group mojawapo. Mungu akubariki sana. Oh, Glory, Mungu akubariki sana. Emmanuel from Bunju, Dar es Salaam, Tanzania. Mungu awabariki sana. We are live. Tell somebody we are live. Mwambie mtu mmoja tuko live ili tusije tukawaacha. Leo hatumwachi mtu. We are live now. We are live already. Hallelujah. We are live already. Tunaenda mbele, tunasonga mbele. Mungu akubariki sana Alex. Toka Agnes Alex toka Morogoro. Wow, Eunice amewahi kabisa. Wengine kutokea Arusha Ngaramtoni. Mungu awabariki sana. Glory kutokea pande za Green City Mbeya. Florence kutoka Arusha. Wow, tumekusanyika kutoka pande zote za Tanzania. Naomba tumkaribishe mtu mmoja, watu wawili, to share link. Mungu akubariki sana Emmanuel kwa kushare link kwenye baadhi ya groups. Mungu awabariki sana. Please somebody share the link kwa ajili ya watu wawili watatu, share kwenye magrupu ya Facebook, magrupu ya WhatsApp, kwenye status. Amos Matias, Mungu akubariki sana, nimefurahi kukuona. Niambie unasikiliza kutokea, unatazama kutokea wapi? Unategemea kujifunza nini leo? Just let's come together na kujifunza ya kweli ya Kristo. I'm happy for you today. I see my brother Dawson. Mungu akubariki sana. Esther, Mungu akubariki sana, nimefurahi kukuona. Wow, nimefurahi kukuona. Salome Simon kutoka Mbezi, Dar es Salaam, bandari ya Salama. Mungu akubariki sana Salome. Wow, naona watu wengi wanajiunga na sisi wakati huu. Naomba tualike watu wawili watatu, share the link. Tell somebody, tell somebody, tell somebody. Let's come and enjoy the Bible. Matias, Amos Matias kutoka Dodoma. Wow, bado sijaona watu wa Shinyanga. Beatrice bado sijamuona. Beatrice, naombeni mumtagi Beatrice Zimamoto, sijamuona. Lois Abraham sijamuona. Kwa kuna wadau kadhaa kadhaa bado sijawaona. Can we tag them na kuambia tuko tayari? Wow. Atu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kutokea Morogoro. Wow, I'm happy. Na leo umewahi kabisa, on time, on time, on time. Hallelujah. Nataka tuchukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutupa session nzuri sana zilizopita, lakini pia kwa ajili ya mambo mazuri ambayo tunaenda kujifunza leo. Na I know God is going to is talking a lot of stuffs kwenye wakati huu ambao tumekuwa tunashare ujumbe huu, na it has been very powerful, very powerful. Yani Mungu anafanya mambo ya ajabu sana, na mwenyewe nimekuwa excited na session. I thought kumbe leo ilikuwa ni siku ya 29. Mungu akubariki sana my brother Frank. Leo ni siku ya 29. I'm wondering lisaa moja mara 29 ni masaa 200, masaa 29. My brother George, nimefurahi kukuona sana sana. I'm happy kumuona Dr. George yuko ndani ya mtandao tayari. Kwa hiyo ninayo furaha sana kuwaona watumishi wa Mungu. Wow. Laban kumbe uko da. I didn't know. Nijua unaongea kutokea Mwanza. Kwa hiyo ninafurahi sana kuwaona watumishi wa Mungu. We are meeting here na kudiscuss mambo mazuri ya ufalme wa Mungu. Na kwa siku ya leo na kesho nitakuwa na conclude some things, alafu tutaingia kalikizo fulani hivi kwa siku mbili tatu hivi, then tutakuja na comeback. Nilikuwa napiga nikasema napiga session nilizotumia leo mpaka kesho, maana yake nitakuwa nimezungumza bila kuacha hata siku moja masaa 30 every day 1 hour, na inagharimu at least 5 hours za kujiandaa kabla ya kusimama. Very important. Hivi vipindi take for granted, sichukulii tu kwamba huwa naelewa, napitia na mimi nafanya uberoya Hata kucheki nitakachokisema kabla sijakisema. Kwa hiyo I really appreciate nafasi na neema ambayo Mungu amenipa kuzungumza na watu wengi maelfu kwenye mtandao wa Facebook tangu tulipoanza siku ya kwanza, na leo ni siku ya 29. Wow, so I'm very happy for you guys, watu ambao wamekuwa nasi tangu siku ya kwanza. Steven Mwita, Mungu akubariki sana. Beatrice Zimamoto, Mungu akubariki sana. Imekuwa ni baraka sana, imekuwa ni baraka sana, imekuwa ni baraka sana kuwa na ninyi wakati huu wote kwa muda wa siku 29. So I'm very excited. Na leo nataka tuseme mambo kadhaa, lakini ngoja tuanze tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wingi wa neema yako ambao umeachilia, umetutia nguvu kwa kweli. Tunashuhudia hiyo na tunakiri ya kwamba umetusaidia. Hata leo siku ya 29 tumeendelea kujifunza kweli, na bado kiu yetu ni kubwa. We want to learn more about you. Tunapenda kusikia habari zako, tunapenda tukufurahie kwa sababu wewe ni baba yetu, wewe ni mkombozi wetu, wewe ulifanya mambo makubwa kwa ajili ya sisi kuhesabiwa haki na kupata neema mbele zako. Kwa sababu hiyo bado tuna furaha na tunatamani zaidi kulishwa, tunatamani zaidi tupate ujasiri wa kunena kile ambacho umeachilia ndani yetu na ndani ya watoto wako katika maandiko yako matakatifu. Katika jina la Yesu tunaamini hata leo ya kwamba kila atakayesikia, he won't be the same, ata grow kwenye, atamachua kwenye understanding of the Son of God, kwa kumfahamu sana mwana wa Mungu na especially kazi aliyofanya kama ambavyo Baba amemtuma kufanya. Asante Yesu kwa sababu ya wema wako huo, na kwa ajili haya yote tuliyoyaomba yamekuwa halisi kwetu hata sasa, katika jina la Yesu, amen. Wow, I'm very happy. Ninajua Mungu amekuwa akisema nasi mambo mengi sana, na jana I was speaking so hard mpaka nilikuwa nataka nijicontrol kidogo, lakini Mungu alikuwa anasema na mimi kwa uzito sana kwa habari ya ujumbe wa Kristo na kuenea kwa nguvu na kugusa maisha ya watu. I believe Mungu ana mpango mzuri sana kizazi chetu, na itafika hatua kweli itakuwa wazi sana, na as I always say, tutaanza kuenjoy sana kushika Biblia, contradictions zote zitakuwa cleared. Mtu atakuwa na uwezo wa kujibu swali. Mwana Mkristo yeyote anaweza kuwa ana apologisti akaweza kujibu maswali hata magumu juu ya maandiko. Kwa nini? Kwa sababu amefundishwa kwa namna ilivyo sawa. Amefundishwa kuchambua maandiko, sio kunyofoa andiko na kuruka nalo, lakini kuchambua maandiko. So we are still going on, we are still moving on kwa kufanya uchambuzi yakinifu, kwa kutazama maandiko kwa jicho la Kristo, kwa sababu Mungu ameweka mambo yote ndani ya mwana, ndani ya Yesu Kristo. Kwa lugha rahisi, mwana anatakiwa afunuliwe sana. Ukisoma katika Waefeso 4 mstari wa 11, ambayo ni mstari ambao ni maarufu sana kwa watu wengi, Waefeso 4:11. Wow, it is very powerful. Sasa huu mstari pia unatumikaga na watu wengi vibaya. Mara nyingi nimesikia watu wakisema, jamani, unaona bwana, Mungu anakupa ufunuo kutegemea we ni nani. Kwa we can just contradict each other. Wewe unaweza ukanyofoka upande wako ukasema pumba zako, mwingine akatokea akasema pumba zake ambazo zinaweza zikapingana na Mathayo, ikapingana na Luka, ikapingana na Kutoka, ikapingana na Mwanzo, ili mradi tu mtu amesema huu ni ufunuo nilio nao. Wakati fulani nimekuwa nikiongea na watu juu ya namna ya kusoma maandiko, wakifika sehemu umewaonyesha ya kwamba this is not right, it was supposed to be like this, wanasema ah, bwana, kila mtu anapewa ufunuo wake. Huo ni upumbavu, huo ni ujinga kabisa ambao adui anaweka mbele ya watu ili wasijue kweli. Kwa mtu ili asipate nafasi ya kuconfront kweli, anasema kila mtu anapewa ufunuo wake. No, ufunuo wowote lazima uemanate from kweli ya Kristo. Msingi mwingine mtu yeyote asijenge isipokuwa lile ambalo limeshajengwa, ambalo ni Kristo. Kama mtu akijenga kitu kingine juu yake, aidha ni dhahabu au ni mawe au ni udongo au chochote atakachoweka, angalie kazi yake hiyo, kwa sababu itapimwa kwa moto, na kazi ya mtu isipokaa, yeye anaweza akapata shida, atapata hasara, lakini hata yeye ataokolewa kama kwa moto. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu sana kujaribu kupindisha maandiko eti kwa jina la ufunuo. Sikiliza nikwambie, ufunuo sahihi wa maandiko ni Kristo. Nisikilize kwa makini. Ufunuo sahihi wa maandiko ni Kristo. Mungu ameirespect kazi ya Kristo tangu Genesis 1. Narudia tena, Mungu ameitukuza kazi ya Kristo tangu Genesis 1.
Narudia tena, tangu Mwanzo 1 Mungu ameitukuza kazi ya Kristo. Kwa hiyo ufunuo unaopingana na kazi ya Kristo, huo sio ufunuo, ni mfuniko. Narudia tena, ufunuo unaomfunika au sio ufunua kazi ya Kristo, huo ni mfuniko. Nasema kwa lugha rahisi kabisa, ukipata ufunuo wowote ukapingana na kazi ya msalaba kwa namna yoyote, ukapingana na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo na matokeo yake ambayo imetengeneza kiumbe kipya au mwamini au mtakatifu wa Mungu au mwenye haki, ikipingana nayo, tema haraka sana. Hiyo inaitwa private interpretation of scripture. Narudia tena, inaitwa private interpretation of scripture. Ni kuchukua maandiko na kutafsiri unavyotaka wewe. Maandiko yanakubaliana kwa jambo moja la muhimu sana. Narudia tena, maandiko yanakubaliana kwa jambo moja la muhimu sana tangu Mwanzo mpaka Malaki, na maelezo yake yanaonekana kwenye vitabu vya Agano Jipya, ya kwamba Mungu, Kristo aliteswa, Kristo atateswa, Kristo atakufa, Kristo atafufuka siku ya tatu, Kristo ataketi mkono wa Mungu, wa kuume wa Mungu Baba, maana yake mkono wa nguvu wa Mungu Baba. Kristo atatawala, Kristo atatukuzwa, yuko kwenye utukufu hata sasa. Kwa kila mara tunapofunua kazi yake, tunatangaza ya kwamba ametukuzwa sana, tunatangaza ya kwamba anatawala maisha yetu, tunatangaza ya kwamba yuko na sasa anatenda kazi hata sasa, na kazi yake ilimalizika, na matunda ya kazi yake tunaitangaza ya kwamba kila tunapohubiri watu wanaona ondoleo la dhambi, watu wanaona kufutiwa dhambi, watu wanaona msamaha wa dhambi, watu wanaona haki ipatikanayo bure kwa imani, watu wanaona upendo wa Mungu, watu wanaona ushahidi wa kazi kamilifu aliyofanya Mungu. It's very important. It's very important. Tusije tukayachukua mafuniko tukayaita mafunuo. Kwa wengi sasa wakisoma mstari huu wa Efeso 4 mstari wa 11 wanaona like oh, kila mtu anatokea upande wake bwana kusema kitu kingine chochote. Lakini hapa anasema jambo la ajabu, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa walimu na wachungaji. Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, kuwakamilisha watakatifu. Haleluya. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Unaona kinachotamkwa pale? Kuwakamilisha watakatifu. Kuwakamilisha watakatifu, ili kila mtakatifu aweze kujenga mwili wa Kristo, au aweze kufanya huduma effectively, au aweze kuwa mhudumu effectively. Kwa actually hizi ofisi zilizotajwa hapo juu, lengo lake ni kuprepare kila mwamini, kila Mkristo, kila mtakatifu aweze kukamilika kwenye utendaji wa huduma, kwenye becoming a great minister, becoming a powerful minister, ili aweze kumhudumia Mungu na kuwahudumia watu wengine. That's very important. Ndio maana kila mwamini ni minister, ni mhudumu, ana huduma yake, ana kazi ya huduma, ana kazi ya huduma popote atakapokuwepo, kazini, biasharani, popote alipo, anapokutana na watu, he has to act in the position of Christ popote alipo. Anatakiwa wakati wowote atembee na huduma ya upatanisho. Huduma ya upatanisho ni kuonyesha kazi aliyofanya Yesu na kuonyesha kwamba Mungu ametusamehe dhambi zetu. Let's come together and enjoy the feast to enjoy sherehe ya bwana harusi, the feast of salvation through Christ. Kwa ni muhimu sana tukaelewa hili jambo. Kwa mwili wa Kristo unajengwa kadri mwamini anavyokuzwa, kadri mwamini anavyoelekezwa mambo ambayo atamfanya aweze kuhudumu. Nisikilize vizuri, aweze kuhudumu. Sasa ili aweze kuhudumu, aweze kumhudumia Mungu asiyemjua, aweze kusema habari za Kristo ambaye hamjui, aweze kama hajafunuliwa mwana ipasavyo, hawezi kufanya chochote cha maana, atayumba tu. Kwa hiyo ni muhimu sana, lakini kuna kigezo. Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Arudia hapa. Kwa ukamilifu unaozungumzwa hapa ni a result of training. Training continuously, kufundishwa na kumjua sana. Sio kumjua sana pasta wake, sio kumjua kwa sana mambo mengine. Haiwezi kumtengeneza kwa mhudumu mzuri pasipo kumjua Kristo, kwa pasipo kumjua mwana wa Mungu, kwa kumjua sana mwana wa Mungu itamsaidia akue, Atoke kwenye uchanga. Maana anasema ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku, tukichukuliwa na kila upepo wa elimu. Kwa ili Mkristo awe immune, awe na immunity dhidi ya gonjwa linaloitwa elimu, elimu isiyo sahihi. Ili mwamini awe na immunity, awe na kinga dhidi ya mafundisho potofu, anatakiwa afundishwe habari za Kristo kwa upana zaidi. Ndio kinga. Kinga ya mwamini ili ashinde mafundisho potofu sio kumwambia acha kumsikiza Apostle Shemeji, acha kumsikiza nabii fulani, acha kumsikiliza nani nani. Watu watatekwa kwa sababu na watu hawa, kwa sababu wakiwasikiliza watawateka. Wakiwa grounded, sikiliza, wao ndo wataenda kuwa correct. Sikiliza, hawataenda kumezwa, wao wataenda kuwa correct. Watafumba vinywa vya wapingao. Kwa nini? Kwa sababu wao watakuwa walimu, they are grounded. Wao wenyewe watakuwa mitume na manabii wanaopeleka habari kwa watu wengine. Watasimama kwenye nafasi zao vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana. The core point hapa ni ku raise people ambao they are matured in Christ. Wamemachua kwa Kristo. Na lengo anaweza vizuri sana kwa kumfahamu sana mwana wa Mungu, ili wasichukuliwe na upepo wa elimu na hila ya watu. Ni vizuri, unajua ukishakuwa grounded kwenye neno la Mungu, ukisikiliza tu mtu unajua hapa anaongea hila. This is not okay. Haiko sawasawa na injili ya Kristo. Unaweza kutambua hila za watu kirahisi sana. Ila kama hauko grounded na neno la Kristo, hila zinakuchukua kila siku. Yaani mtu akianza kufundisha, akipitisha hila, anakuibia, anakunyang'anya hela, unalipia vitu ambavyo Kristo ameshalipia, unaabudu vitu ambavyo Kristo amesema usiabudu. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe hauko grounded kwenye kweli. Haumjui sana mwana wa Mungu. Ulimjua tu siku ile ulipoambiwa, Bwana Yesu, sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Baada ya hapo ambiwa, sasa umeokoka, wewe ni Mkristo, ukapita hivi. Baada ya hapo habari za mwana wa Mungu hazikuhusu kabisa. You are not taught in details, tena systematically kwa kuchambua maandiko. Kwa itatusaidia tuondoke kwenye uchanga na itatusaidia sisi tusifuate njia za udanganyifu. Kwa this is very important. This is very important. Kwa ni point za muhimu sana kama waamini tuweze kujua ya kwamba we have to continue being trained kwa kureveal Christ in every corner of scripture. Kwa ni muhimu sana. Nataka tuangalie jambo lingine la ajabu sana. Leo nataka tuangalie Waebrania 11. Nimekuwa nikisema nitazungumza maana imani ya Waebrania 11. Juzi huku mwanzo nilizungumza kidogo habari za Ibrahim, lakini nataka leo tuchambue yote Waebrania 11 tukiangalia application yake inafanyaje kazi. Wow, haleluya. Anasema maana Waebrania 11 mstari wa kwanza tunaojua sana ni maarufu. Huu ni mstari pendwa. Lakini ngoja nikuhakikishe, huu mstari pendwa huwa watu wanaunyofoa. Kwa mfano, nasimama kanisani, kwa sababu wengi hapa ni ministers, I know watasimama mbele za watu mara nyingi na kuhubiri. Unasimama unasoma, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unafunga kitabu. Unaambiwa unatarajia nini kwenye maisha yako? Inawezekana unatarajia ndoa yako. Inawezekana unatarajia kazi mpya. Inawezekana unatarajia kupandishwa cheo. Inawezekana unatarajia Mungu akupe mtoto. Inawezekana unatarajia. Inawezekana unatarajia. Unazunguka, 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 unazunguka. Anasema ninakwambia imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Kama unatarajia kitu, oh, pokea sasa kwa jina la Yesu. Tarajia sasa, Waebrania 11 mstari wa kwanza. Pokea kati. Oyo, sio matumizi yake. Nitakuonyesha kwamba imani hii sio kuombea watoto, sio kuombea kazi, sio kazi ya imani hii. Isikiliza, habari za imani ya mwamini is not something to come, it is something that has been done in Christ. Sikiliza, imani ya mwamini sio mambo yajayo, ni mambo yaliyofanyika ndani ya Kristo. So niko grounded na katika ushindi aliyofanya Kristo pale alipomaliza kazi yake. Kwa hiyo when napoombea mambo yangu, siombi nikitarajia labda Mungu ataanza kufanya. Naomba kwa sababu na hakika Mungu ndani ya Yesu Kristo, ahadi zake zote ni ndio na amina. Kwa hamna kitu ambacho ninakitarajia. Kwa nini? Kwa sababu matarajio yote aliyokuwa nayo Mungu ameyaweka ndani ya Yesu Kristo. That's very Powerful. Ameweka ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo imani inayozungumziwa hapa sio ya mambo yajayo. Actually hayo yajayo sio ya kwetu, hayo yajayo ni ya wazee. Wazee walikuwa wanatarajia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinamzungumzia Kristo, ambavyo kwetu sisi sio hii ni imani ya wazee, kwetu sisi ni halisi sasa. Mambo hayo ni mambo gani? Anasema maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Wazee gani? Huku chini wameandikwa wakina Ibrahim, wakina Abili, wakina Enoko, wakina Samsoni, wakina nani? Wote hawa walikuwa wanaona promise, walikuwa na imani ya mambo yatarajiwayo, walikuwa na uhakika kwenye mioyo yao ya kwamba there is something great kuliko haya tunayoyaona. Najua kuna mambo mazuri sana Mungu anasema, wanaanza kutabiri. Manabii, Biblia inasema kwenye Waebrania, kwenye waraka wa kwanza wa Petro, nafikiri mlango wa kwanza mstari wa 10, anasema kwa habari ya wokovu wetu manabii walitafuta tafuta na kuuliza habari za mambo wokovu utakao tulijilia sisi. Wakaangalia hata ni wakati gani haya mambo yatatokea. Even malaika wanachungulia hata haya mambo. They want to know something about it. Sasa ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Hawa waliona wakashangilia vitu ambavyo hawajafikia. Hii imani ya Waebrania 11 ni imani aliyokuwa nayo Ibrahim, imani ya ahadi. Ni imani aliyokuwa nayo Habili, imani ya ahadi ya kwamba Kristo atakuja, atateswa, atakufa, atafufuka kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hiyo baada ya hapo watu watahubiriwa ondoleo la dhambi, msamaha wa dhambi, kufutiwa dhambi, kuepushwa maovu, uzima wa milele na mambo kede kede ndani ya Yesu Kristo. Mungu kukaa ndani ya mtu, kujazwa Roho Mtakatifu, yakatamkwa enzi hizo. Wao ilikuwa ni ahadi. Habari za Kristo kwetu sio ahadi. Habari za Kristo kwetu ni ngoma iliyokamilika, yani kitu ambacho imefanyika kabisa kabisa kabisa. Angalia anachosema. Kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa hawa watu walikuwa wanaamini vitu visivyoonekana. Mazingira yao yalikuwa ni kama vile kuamini ya kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi. They were not there, lakini they believed it. Kwa hata kwa habari ya mambo yajayo bado waliikamata, wakajua kuna kitu kizuri Mungu anakileta. Angalia, anaanza mifano sasa. Anaanza kuelezea anamaanisha nini kwenye 1, 2, 3. Maana ya 1, 2, 3 ni hivi. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa Habili alitoa dhabihu iliyokuwa inazungumza habari za mambo yajayo. Kwa hiyo Habili alitoa sadaka kwa dhabihu kwa imani akiwa anazungumza mambo yajayo. Kwa Habili alifunguka macho, akatoa kitu kinachofanana na kile ambacho Mungu anakisema kwa habari ya Kristo. Nitakuonyesha, tuangalie Habili alifanyeje. Maana sasa inabidi tumcheke Habili leo alifanyeje. Habili alifanyeje huyu ndugu? Kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona Habili alichokifanya kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo nafikiri 4. Wow. Mwanzo 4:4. Mwanzo 4 mstari wa 4 anasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Kuna kitu kilikuwepo ndani ya sadaka ya Habili. Sasa unajua watu wengi wanafikiri ao sadaka ya Kaini, Wamasai wanaita mburuburu. Ametoa mburuburu. Yaani ametoa yale mahindi ambayo ni mabaki shambani au yale mazao yaliyobaki baki. Sadaka ya Kaini ilikuwa hivyo, lakini maandiko hayasemi hivyo kabisa. Tofauti ya sadaka ya Habili na Kaini ni imani. Narudia tena, tofauti ya sadaka ya Kaini na Habili ni imani. Habili hakutoa sadaka nzito, wanasemaga sadaka inayogusa moyo, sadaka inayomshusha Mungu. Hakutoa sadaka ya aina hiyo kama wengi unavyofikiri. Actually, Mungu haangalii amount ya sadaka. Naomba tu nikwambie, kabla Mungu hajatazama sadaka ya mtu, anaangalia mtu anatoa kwa moyo gani. Hata sadaka tu za kawaida za kusupport huduma na kusupport watu, moyo unaotoa ni muhimu sana. Condition of the heart is very important kwenye sadaka za aina zote. Ndio maana Yesu akatoa komenti yake juu ya mwanamke aliyotoa senti 2. Akasema huyu ametoa vyote, kwa sababu huyo mwanamke alikuwa amemheshimu Mungu kwa sadaka yake. Alisema I have nothing to give but I'm going to give this. Wengine walitoa excess. Kwa hiyo kama ni percentage, yule mwanamke alitoa 100%, lakini wengine walitoa excess percentage. Kama ni 10%, kama ni even Kile ambayo ni nyongeza baada ya mahitaji yao yote wakatoa. Then moyo wa yule mwanamke ulikuwa na kitu cha ajabu sana. Lakini anyway, let's go back tuangalie Habili alitoa sadaka gani na Kaini alitoa sadaka gani. Anasema mstari wa 3, anasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. No comment. Kwa wanaosema sadaka yake ilikuwa imepungua kwa sababu ilikuwa kidogo au ilikuwa nini, there is no comment about that. Hakuna comment. Ukisema hiyo utakuwa umeongeza. Lakini tunaambiwa Habili alitoa kwa imani. Kwa kujifunza kwetu tangu day one, imani ya wazee ni imani ya ahadi ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo na watu kuhesabiwa haki. Ndio maana Habili akatoa mnyama. Kutoa mnyama ni kutangaza mauti ya Kristo. Angalia. Angalia. Angalia alichokisema nani? Alichokisema Yohana kwa habari ya Yesu. Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hakuna sehemu yoyote kwenye maandiko ya Agano la Kale ambao watu walikuwa wanaweka mkono juu ya mahindi, maharage ili dhambi zao zisamehewe. Ile maharage yakachomwe ili dhambi zao zisamehewe. Walikuwa wanaleta kiumbe hai. Kama mtu hana ng'ombe, basi atatoa angalau chochote ambacho ni kihai mpaka hua. Hua maana yake njiwa, aina ya njiwa. Atatoa njiwa. Yule njiwa ataweka mkono, atachinjwa, atateketezwa, itakuwa amesamehewa dhambi za mwaka huo. Mwakani dhambi zinakumbukwa, unatoa sadaka nyingine kulingana na uwezo wa familia. Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Sawa sawa na hii, huyu alichinja mnyama. Ile kumwaga damu ni imani ya habari ya Yesu Kristo. Nimesema hivi, Agano la Kale inaongea lugha ya picha kwa mambo yajayo. Kwa Habili alikuwa na imani ya mambo yajayo. Kwa haikuwa sadaka nzito, japokuwa imeandikwa ametoa vilivyonona, lakini qualification ya unono huu usingetosha. Kwa sababu wale wanaweza kutoa excess, wanaweza wakatoa vinono pia excess. Lakini mbali na kwamba ametoa vinono excess, kama hawakuwa na imani haina maana yoyote. Kwa kuna imani ambayo ilitolea, na kwa sababu ya kutoa imani, mwenzake alipotoa imani akataka akamuua. Alipotoa kwa imani, kwa sababu alipotoa kwa imani Mungu akamkubali. Naomba uelewe, Mungu anatukubali au anatuhesabia haki kwa sababu ya imani yetu. Ndio maana Habili alitoa kwa imani, Mungu akamkubali. Mungu anatukubali kwa sababu ya imani tulio nayo juu ya kazi kamilifu ya Yesu Kristo. We understand that, settled. Hallelujah. Kwa Baili Mungu hakumtakabali wala sadaka. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Kwa hiyo tunapoangalia habari za Habili, tunaangalia kwa lugha hiyo. Kumbuka pia Mungu atakuwa aliwafundisha utoaji, lakini huyu hakuelewa utoaji wa Mungu. Kwa nini? Ngoja nikwambie kitu. Kwa sababu hata sehemu ya kwanza tunaona mnyama anachinjwa ni pale ambapo wameletewa mavazi, wakaletewa ngozi. It means ili kufunika aibu yao mnyama ilibidi achinjwe. Alipochinjwa mnyama, Mungu akawaletea ngozi ili waweze kujifunika. Nafikiri ni kwenye naomba tuangalie Mwanzo, ni Mwanzo 3:4. Sorry. Sio Mwanzo 3:4, ni Mwanzo 3:21. Mwanzo 3:21 ndo mnyama anachinjwa kwa mara ya kwanza. Tunajuaje mnyama amechinjwa? Kwa sababu Mungu imeandikwa kabisa, Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa hiyo tunajua kwamba haya mavazi ya ngozi Mungu amefanya. Kufanya it means kuna mnyama ameuawa. Ngoja nikwambie, aibu yetu inafunikwa kwa kumwamini Yesu Kristo. Aibu tuliyokuwa nayo, shame tuliyokuwa nayo ni kwa sababu hatukumwamini Kristo. Tulipomwamini Kristo, Mungu ameondoa aibu katikati yetu sisi na yeye. Hatuogopi tena, hatumkimbii tena kama alivyokuwa anakimbia Adamu na Hawa. Hatumkimbii Mungu tena, tunamkimbilia. Kwa nini? Kwa sababu ya aibu iliyofunikwa na kifo cha Yesu Kristo. Kwa this is very plain. Kwa sadaka ya Habili ilikuwa ni sadaka inayozungumza habari za Yesu Kristo. That's very powerful to understand. Kwa ndivyo ambacho tunaona kwenye Waebrania. Kwa tumemwona Habili ambapo amezungumziwa. Kwa Mungu asema Mungu akazishuhudia sadaka zake, kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa alikuwa ananena kitu gani?
There must be something ambayo nani alikuwa ananena. Na Abili ananena mambo kadhaa kwenye Waebrania, tunaweza tukaona kwenye Waebrania 12 mstari wa 24. Kwa sadaka yake ilinena habari za haki. Lakini alipouawa kuna kitu alikuwa anakinena, kwa sababu hata kuuawa kwake bado ilizungumza habari za Kristo. Even the death of Abel bado ilikuwa inazungumza habari za Kristo. Najuaje? Angalia Waebrania 12:24. Angalia, anasema kuanzia 22, bali mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Angalia tunavyoitwa ndani ya Kristo. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Kwa damu ya Abili ilikuwa inalia for revenge, kwa sababu ilikuwa ni damu ambayo ilikuwa inalia for revenge kwa sababu ndugu yake alikuwa amemuua. Lakini Yesu, kwa sababu yeye sio typology, ni fulfillment, yeye damu yake, revenge yake ni against sin, ni dhidi ya dhambi. Ndio maana tukahesabiwa haki kwa sababu ya damu yake iliyomwagika. Ya damu ya Abili yenyewe ilikuwa inadai revenge kwa sababu ya kuuawa na ndugu yake. Lakini sisi ndugu yetu Yesu amekufa kwa ajili yetu, kwa kukubali mwenyewe. Kwa kukubali mwenyewe bila kukataa. Walipomuua akakubali. Na Isaya 53 anaeleza vizuri ya kwamba aliongozwa kama kondoo anayepelekwa machinjoni, akaenda akachinjwa. Kwa hiyo alikubali kufa kwa ajili yetu. Kwa yenyewe ilikuwa inatuangalia sisi kwa upendo, lakini yeye alikuwa anadai kisasi juu ya kuuawa kwake. Kwa damu ya Yesu, kufa kwa Yesu kwenyewe kuna reveal kazi ya upendo wa Mungu. Kuna reveal ya kwamba yeye aliyekuwa anatoa uhai wake alikuwa anatutazama sisi. Ndio maana pale tunaposoma kwenye Yohana anasema chembe ya ngano isipoanguka katika nchi itabaki hali hiyo hiyo, lakini ikianguka inazaa mazao mengi ambao ni sisi. Kwa sisi tunajiona ndani ya Kristo ya kwamba ni kusanyiko, ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. Kwa sababu mzaliwa wa kwanza ndiye aliyekufa. Mzaliwa wa kwanza ndiye aliyekufa. Ikatengenezwa generation of firstborn, generation of first fruit ambayo ni sisi. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa ndicho ambacho Abili alikuwa ana display. Kwa tumeona leo kidogo kwa habari za Abili. Sasa anazungumza kabisa ya kwamba haki inapatikana kwa njia ya mauti ya Yesu Kristo, iko plain. Mstari wa 5, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti. Hii tumezungumza pia habari za Yesu. Daudi ametabiri sana habari za Yesu, akasema hutamwacha mtumishi wako, hutamwacha mtakatifu wako auone uharibifu. Kwa lugha rahisi, kitendo cha Henoko kupaa ilikuwa ni lugha ya picha pia, ya kwamba mwana wa Mungu Yesu Kristo hatabaki kwenye mauti, atafufuka kutoka wafu. Ndicho ambacho hata Yona amedisplay ya kwamba mbali na kuwa kwenye tumbo la samaki atatoka kwenye pwani. Ndicho ambacho tumeona maandiko mengi yakifulfill ya kwamba mwana hatabaki mautini. Hata Daudi alipokuwa anazungumza, Petro anasema Daudi alisema hutamwacha mtakatifu wako aonje mauti au abaki mautini. Anaeleza vizuri ya kusema Daudi tunajua kwamba kaburi lake lipo. Kwa hiyo Daudi hakuwa anazungumza habari zake, alikuwa anazungumza habari za Kristo, ya kwamba Kristo atakufa lakini Mungu atamfufua, hatamwacha katika wafu. Kwa kinachotokea hapa, kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti. Ni lugha ya picha pia, ni lugha, ni typology pia ya Kristo. Wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Mungu alimhamisha kwenye nini? Kwenye mauti. Kwa kupaa kwa Enoko sio exercise ya watumishi kutafuta na mimi nataka kupaa kama Enoko, na mimi nataka kupaa kama Enoko. Hapo ni kama tunafanya private interpretation of scripture. Lakini tukiinterpret sawa sawa na mrengo wa Kristo, tunajua kwamba kilichokuwa kinazungumzia ni kwamba Enoko alikuwa ni lugha ya picha ya Kristo kutoka au kuepuka mauti au kufufuliwa kutoka wafu. Very straight. Na anasema vizuri, Mungu alimhamisha, maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Hata Yesu Kristo alimpendeza Mungu. Mungu mara nyingi amesema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Anasema huyu mwanangu nimempenda, nimemtukuza. Kwa Enoko ni lugha ya picha ya Kristo kutukuzwa, the same. Na yeye hakuonja mauti.
Sasa watu wengine wanawaza Enoko atarudi, atakufa, Enoko atafanya nini? Ana nini? That's not the language of scripture. Language of scripture ni Kristo. Kristo ndo tafsiri yote ya haya maandiko yanayozungumzwa hapa juu ya Enoko. Tunaendelea mbele. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote unayemuona kwenye Agano la Kale amempendeza Mungu, alimwamini Kristo. Kuna lugha ya Kristo aliyokuwa anaielewa. Unajua hata Musa alimwamini Kristo. Tutasoma tutashangaa. Musa alimwamini Kristo. Hao wote, na imeandikwa kabisa, Musa aliona kabisa ya kwamba ni afadhali ateswe kwa sababu ya Kristo. Musa kwenye Kutoka akiwa kwa Farao, he has the message of Christ. Kwa hiyo anasema ujumbe wa Kristo sio ujumbe wa jana, sio ujumbe wa miaka 2000 iliyopita. Miaka 2000 iliyopita ni kutimiza ule ujumbe ambao wazee wetu hao wanaitwa wazee wetu, wazee wa imani waliona kama ahadi. Angalia anachosema hapo mbele. Kwa maana amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Wanaomtafuta Mungu ni nani? Hawa wazee. Thawabu gani waliopewa? Uzima wa milele, kuhesabiwa haki. Haya ndo mambo ambayo walipoamini, tunajua matokeo ya kuamini ni msamaha wa dhambi, uzima wa milele, kuhesabiwa haki, kuepushwa na maovu kama tulivyosoma huku nyuma. Very powerful. Kwa imani Nuhu, kuna mwingine sana tajwa. Enoko habari zake hazijaandikwa kwa upana sana, lakini tumeona tafsiri ya kupaa kwa Enoko. Maana imetajwa tu Enoko alimpendeza Mungu akachukuliwa. Kwa hiyo kuchukuliwa kwa Enoko ni ufufuo wa Yesu Kristo. Understood? Yes. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado. Kwa Mungu alikuwa Nuhu alionywa kwa habari ya mambo yasiyoonekana bado. Mambo gani hayo? Bado kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Angalia, haki ipatikanayo kwa imani ni kuamini kwenye kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Kwa Nuhu alikuwa na haki ipatikanayo kwa imani. Kwa sio kwamba Nuhu kwenye enzi zake alikuwa mzuri sana. Nuhu alipewa haki ipatikanayo kwa imani. Sio kwamba alikuwa mtakatifu kuliko wale watu wengine. Uchaji Mungu wake ni matokeo ya kuamini kazi ya Yesu Kristo. Aliaminije? Mungu alivyomwambia mambo yasiyoonekana akaamini. Akaamini ya kwamba Mungu anaweza kutuokoa sisi. Ndo maana Petro anamuita Nuhu mjumbe wa haki. Ngoja nikuambie kitu kidogo, nikuonyeshe kitu kidogo juu ya Nuhu tena. Petro anamuita Nuhu mjumbe wa haki. Naomba tusome kwenye Petro wa pili. Naona leo hamwandiki mistari, mna flow tu. Petro mlango wa pili mstari wa pili, mstari wa 4. Mlango wa Petro, waraka wa pili wa Petro, mlango wa pili mstari wa 4. Kwa maana ikiwa Mungu hakuachilia malaika waliokosa, basi waliotupwa shimoni akawatia katika vifungo vya giza walindwa hata ije hukumu. Wala hakuachilia ulimwengu wa kale, ulimwengu wa kina Nuhu hapo, bali alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki. Nenda akasome version za Kiingereza, anasema a preacher of righteousness, a preacher of righteousness, a preacher of righteousness. Nuhu mjumbe wa haki. Kwa Nuhu alikuwa mjumbe wa haki. Kwa ujumbe ambao Nuhu alikuwa anahubiria wale watu ni haki ipatikanayo kwa imani. Yet wakarefuse. Kwa hiyo alama ya safina ni nini? Safina ni alama ya ukombozi wa mwanadamu kwa jitihada za Mungu. Nobody aliweza kujisevu mvua ilivyonyesha. Wote waliojitahidi, hata Nuhu mwenyewe akasema, sio mimi niliofunga mlango, sio mimi nimefunga dirisha hilo. Hii yote ni kazi ya Mungu. I was just responding to the message of Christ. Kwa Nuhu alikuwa mjumbe wa haki. He was a preacher of righteousness. Alihubiri haki ipatikanayo kwa imani. Sasa kama Nuhu alihubiri haki ipatikanayo kwa imani, kwa nini sisi tunahubiri haki ipatikanayo kwa sheria? It means Nuhu, na mbali na kwamba aliona mbali Kristo kabla hajafa, sisi tumeshaelezewa na maandiko ya kutosha na ishara za kutosha. Tusipomhubiri tutapataje kupona tusipo ujali wokovu mkuu namna hii ambao Mungu amedhihirisha kwa namna nyingi, na we are assured it is a message of Christ. Kwa Nuhu alikuwa mjumbe wa haki. Anasema na wengine hasaba hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu asiomcha Mungu. Bwana asifiwe. Kwa kuna message ya Christ, kuna message ya Kristo. Hata kuna watu wengine wameimba safina ni Yesu. Okay. Kwa ule uokovu kutokana na mvua, kutokana na mafuriko, kutokana na gharika, ule wokovu ilikuwa ni alama ya kazi ya Yesu.
Ilikuwa ni lugha ya picha inayozungumza kazi ya Yesu. Kwa hiyo mtu yeyote anayepokea ujumbe wa haki anaponywa. Nisikilize vizuri. Mtu yeyote anayesikiliza ujumbe wa haki ipatikanayo kwa imani ndiye atakayeokoka. Kwa wokovu kamili, wokovu wa Mungu unatokana na kuhubiriwa ujumbe wa na haki ipatikanayo kwa imani. Haki ipatikanayo kwa kutrust kazi aliyofanya Mungu. Kwa Nuhu aliambiwa habari za mambo yasiyoonekana. He trusted it. Turudi nyuma. Turudi kwenye Waebrania wetu, Waebrania 11, tulikuwa 7 pale. Haleluya. Kwa na sisi tunaamini kazi ambayo Kristo alifanya. That's why we are free. That's why tumehesabiwa haki. Kwa imani, angalia, kwa imani mstari wa 8, kwa imani Ibrahim alipoitwa aliitika. Atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Alichofanya ni kurespond to the direction ya Mungu. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi, kama nchi siyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ile ahadi ile ile ya kwamba ameahidiwa kwamba kuna sehemu Mungu anawapeleka. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Angalia anachokisema hapa. Kwa kilichotokea kwa Ibrahim na uzao wake, walikuwa wamepokea kitu cha ajabu sana. Mungu alichokuwa anazungumza nao kuambia tokeni, actually Mungu hakuwa anazungumza Kanani pase. Alikuwa anazungumza habari za wokovu ulio katika Yesu Kristo. Ndio maana wakaenda wakawa wanatafuta nchi ambayo haijajengwa kwa mikono ya wanadamu. Wakawa wanasaka. Tumesoma kwenye Waebrania 2 na mpaka Waebrania 4 akisema hata Yoshua ambaye aliwapeleka Kanani mwenyewe alipowafikisha Kanani akawaambia bado wasifanye mioyo yao kuwa migumu, kwa sababu Mungu bado alikuwa na raha mbele yao. Kwa ile raha waliona Yoshua, it was not the complete, ilikuwa ni lugha ya picha. Kwa wao walikuwa wanafanya practice kwa mifano mambo ambayo yamekuja kuwa halisi baadaye. Kwa walikuwa wanaitikia mwito wa mbinguni, mwito wa Mungu wa kutii kwa vitendo kazi ya msalaba, kwa sababu Kristo alikuwa hajafa bado. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwao kutii kwa kama ahadi. Sasa angalia kwa Ibrahim. Ibrahim alitii. Angalia tumbo la mke wake lilikuwa limekufa, uwezo wake yeye kuzaa ilikuwa imekufa. Kwa hiyo aliamini ya kwamba Mungu kwenye ufu anaweza akazaa kitu. Nisikilize vizuri. Mungu kwenye ufu anaweza akazaa kitu. Kama ambapo Kristo alitoka kwenye mauti, alifufuka kutoka kwenye mauti. Ndio maana Yesu akasema mimi ndio huo ufufuo na uzima. Kutoka kwenye ufufuo kunadhihirishwa uzima. That's very powerful. Mke wake alikuwa dead, not able to bear a child. Yeye alikuwa dead. Na iko wazi kwenye Warumi 4. Ngoja tusome Warumi 4, alafu tarudi mbele. Kwenye Warumi 4 iko stipulated, iko very direct. Naomba tupite hapa Warumi 4 faster. Aha. Nitasoma tu kwa haraka. Yeye asema naye aliamini. Naomba nianze kwa 16. 16. 16. Kwa hiyo ilitoka katika imani. Warumi 4:16. Kwa hiyo ilitoka katika imani, iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, na kwa wale walio na imani ya Ibrahim aliye baba wa sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu. Unaona habari za wafu kuhuishwa inazungumza sana kwa habari ya Ibrahim. Atajae yale yasiyokuweko kana kwamba amekwisha kuweko. Inarudi Waebrania 11 mstari wa kwanza. Atajae yasiyokuweko kana kwamba amekwisha kuweko. Kwa Abraham alikuwa ana practice habari za Kristo kana kwamba it is a reality. Imagine anampeleka mtoto wako kwenda kumtoa, just like Kristo alipopelekwa msalabani Golgotha. Anasema naye aliamini na kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako, ambaye alikuwa anazungumziwa Kristo. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Kwa hapo kote kulikuwa na mazingira ya kufa kufa.
Huku akijua ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa imani yake ilikuwa juu ya ahadi ya Mungu kufufua au kutengeneza vitu kutokana na dead things. Anasema kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa haki, bali kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa vivyo hivyo, sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu. Angalia alivyotafsiri. Kwa ghafla mwandishi Paulo anazungusha hii habari na kusema kama ambapo walihesabiwa haki kwa kuamini yanayotarajiwa yasiyoonekana, maana yake habari zitakazokuja baadaye, sawa sawa na Waebrania 11 mstari wa kwanza ambayo wazee wetu walishuhudiwa. Mzee huyu Ibrahim aliamini habari za mambo yajayo, aliamini, ndio maana aliitikia. Alipoambiwa utapata mtoto akasema yes, lakini mwili wako umekufa, I don't care, nitapata mtoto. Aliahidi mwaminifu, anaweza akafufua. Hata alipomtoa Isaka, maandiko yanasema aliamini ya kwamba Mungu aweza kumfufua Isaka na kumjalia uzao. Kwa aliamini kwa habari ya ufufuo wa wafu. It was straight like that. Kwa ndivyo inavyoonekana kwa habari ya Ibrahim. Kwa iko wazi kwa Ibrahim na Sara kuna kitu walichokiamini. Waliamini habari za ufufuo wa wafu. Sasa nataka tuone kitu kingine hapa. Mstari wa 15 anasema hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi. Kwa ahadi inayozungumzwa kwenye Waebrania 11 hawakuipokea as a reality kama sisi. They believed kama ahadi. Lakini kwetu Kristo alipokufa sio ahadi tena, ni uhalisia. It is a fulfilled promise. Ni fulfilled promise. Walikufa wakati hawajapokea, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri ya kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana yake hata wao wenyewe walikuwa kama ambavyo tunasemaga sisi ni raia wa mbinguni, sisi sio wenyeji wa huku duniani, tunatakiwa tutazama mambo ya mbinguni. Hata wao walifurahia mambo ya mbinguni, walifurahia ufufuo wa Kristo, walifurahia kazi ya msalaba, wakafa bila kuona. Kwa walikuwa wanapita wakijua kuna ahadi kubwa ambayo Mungu ametupa zaidi ya kutoka nilipoitwa kwenda Kanani, kutoka Misri kwenda Kanani, kutoka hapa kwenda hapa. Haya tunayoyatii, kuna kitu Mungu anasema na sisi. They believed it. Ni hatari kama wao waliamini kwa ahadi, sisi tusiamini kilichotokea tayari, kitu ambacho kimekuwa revealed kwa ishara nyingi na karama nyingi. Anasema maana, mstari wa 14, maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama walikumbuka nchi ile waliotoka wangalipata nafasi ya kurejea. Kwa hata nchi waliokuwa hawakukumbuka hata the other kule walipotoka, hawakukumbuka Tera nani Ibrahim alivyotoka. They didn't even remember where they came from. Mbele kwa mbele. Lakini sasa angalia kinachotokea, waitamani nchi iliyo bora. Kwa kuna nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Wow, nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Huu mji ambao Mungu ametengeneza ni upi? Okay, watu wengi wakisoma huu mji wanawaza Mungu alitengeneza mbingu kwa ajili ya kina Ibrahim. Hii mbingu inayozungumziwa hapa pase ni maisha ndani ya Yesu Kristo. Ni mji ambao haukutengenezwa na mwanadamu. Maisha ndani ya Yesu Kristo ni kazi ya Kristo. Kwa hiyo mwenye kuubuni na kuujenga huu mji ni Mungu. Maana yake it is completely work of God. Salvation, wokovu. Ndani ya wokovu, ndani ya Yesu Kristo, ndani ya kuhesabiwa haki, yote hii haya ni kazi ya Mungu. Ni kazi ambapo hakuna mtu atakayejisifu kwa kuifanya. Kwa wao wenyewe walikuwa wanatamani nchi iliyo bora. Walikuwa wanatamani mazingira ambayo yako ndani ya Kristo, bila kuwa ndani ya Kristo. Anasema lakini sasa waitamani. Okay. Mstari wa 17, kwa imani Ibrahim alipojaribiwa, anaendelea kutajwa imani ya Ibrahim. Kwa Ibrahim alimwamini Kristo in different faces, kwa namna mbalimbali, kwa kuzaa, kwa kumtoa Isaka. Zote hizo zilikuwa ni lugha za picha za kumzungumzia Kristo, ilikuwa ni typologies. Anasema pia kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Umeona alichoandika hapa? Naye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa wa kwanza. Angalia, aliyepokea hizo ahadi, aliyepokea hiyo ahadi alimtoa mwanawe mzaliwa wa kwanza. Tunajua sawa sawa na Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa he was portraying what God is doing. Alikuwa anaelezea kile ambacho Mungu anafanya. Anasema mzaliwa pekee, tena mzaliwa wa kwanza. Kumbuka Sisi tunaitwa kanisa la mzaliwa wa kwanza, kusanyiko la wazaliwa wa kwanza, kama ambavyo Isaka alikuwa mzaliwa wa kwanza. Kumbuka alikuwa amezaliwa nani? Ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Unajua mtoto wa kwanza wa Ibrahim sio Isaka. Ndio, mtoto wa kwanza wa Ibrahim ni Ishmael. Lakini Isaka hakuzaliwa kwa imani. Ilikuwa ni matendo ya mwili. Ilikuwa ni nje ya mpango wa Mungu. Ndio maana haitwi mzaliwa wa kwanza sawa sawa na ahadi. Ukisoma kwenye Wagalatia utashangaa sana. Hajiri na Sara wanazungumza kama mfano wa maagano mawili. Waliozaliwa chini ya Sara wanaitwa waungwana. Waliozaliwa chini ya Hajiri wanaitwa watumwa au watoto wajakazi. Kwa hiyo matendo ya mwili, matokeo ya matendo ya mwili au jitihada za mwanadamu ni mfano wa Hajiri na Ishmael. Matendo ya imani au jitihada za Mungu au kazi kamilifu ya Yesu Kristo ni mfano wa Sara na uzao wake Ibrahim. It was completely the work of God. Ile ilitokea kwa nguvu za kibinadamu. Ndio maana alitembea na yule mjakazi wake Hajiri. Alikuwa yuko complete. Bado anaweza kuzaa, hajafika kwenye menopause, habari ya uzazi wake haujafa. Kwa hiyo alifanya normal procedure. Akaona yes. Kwa mtu anayetumainia jitihada zake yuko ni mfano wa Hajiri. Yuko kwenye agano la Hajiri ambao ndio tunaita Torati au kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, which is pale mbele anasema mfukuze mjakazi na mwanae. Kwa hiyo anamwambia mfukuze Hajiri na mwanae. Kwa hiyo Mungu aliendorse kumfukuza Hajiri na mwanae, ikiwa ni lugha ya picha ya kwamba hatuwezi kuweka maagano mawili sehemu moja. Hatuwezi kuzungumza habari za Kristo na habari za Torati sehemu moja. Kwa either uzungumze habari za Torati, which is haiwezi kumzalia mtu haki, au uzungumze habari za Agano Jipya au habari za Kristo au kazi ya Kristo ambayo ndio imezaa Agano Jipya, sababu Agano Jipya haipo kama kifo cha Kristo hakipo, au uzungumze hicho. Hiyo na matokeo yake Mungu ameendorse. Kwa hiyo anasema hivi, mtimue mjakazi na matunda yake. Kwa hiyo ukimtimua mjakazi anaondoka na Ishmael. Kwa hiyo ukimtimua sheria unatimua na matendo ya mwili. Nimesema siku nyingine, Wakristo wanaotumainia sheria wana fall kwenye matendo ya mwili. They will become more sinners like never before. Warumi 7:7 inasema vizuri. Paulo anaandika ya kwamba sheria iliposema, kitu cha ajabu sana. Sheria iliposema usitamani, ikainua ndani yangu kila hali ya kutamani. Kwa kazi ya sheria ni kuinua hali ya dhambi. It makes you a big sinner. Inakupa appetite ya dhambi. Lakini anasema Kristo hakupi appetite ya dhambi. Yeye ndiye anaweza kukuondolea appetite ya dhambi, kwa sababu kwanza na kuhesabia haki pasipo matendo ya sheria. That's very powerful. Kwa nataka uone hicho jambo kwa habari ya Ibrahim na Isaka, Ibrahim na kazi ambayo inamzunguka. Fundisho la Kristo lililoko around Ibrahim. Fundisho la kazi kamilifu ya Yesu Kristo lililoko around Ibrahim. Iko wazi kabisa. Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau. Sasa hii ya Yakobo na Esau nitamaliza nayo kesho. Kuna scenario nzuri sana ya fundisho la Kristo na fundisho linaloendana na Torati kwa kutumia Esau na Yakobo. Watu wengi wanasema Mungu anapendelea. Mbona anasema Yakobo nimempenda, Esau nimemchukia? Alikuwa anamaanisha nini? So tutaongea zaidi kwa ndani. Kwa nini hapa kuna imani kwa Ibrahim, kwa Isaka kuwaombea, na tutaangalia ile maombi na inazungumza nini kwa habari ya haki ipatikanayo kwa imani na haki ipatikanayo kwa sheria. Alafu kesho ndio tutakuwa tumefunga darasa letu. Linazidi kuwa tamu, lakini tutaenda likizo kidogo. Nataka niombe pamoja na wewe wakati huu kwa sababu muda wetu umefika saa 4, na nitaomba kwa ajili yako. Ukiwa na jambo lolote, let's talk. Hakuna distance kwenye prayer. Napoomba hapo najua Mungu anagusa pia maisha yako, lakini pia hii kweli ambayo unasikia ni muhimu sana uombe. Lakini pia ukipata muda you can pray pia na mimi kwa sababu ya huduma hii ambayo unafanya. Sio kuomba tu, lakini pia you can support, kwa sababu kazi ya watu wanaofaidi kwenye injili, they can also support it. That's very plain. Kwa hiyo ni muhimu tunapoomba you understand ya kwamba tunaomba kwa nafasi ya kuamini kazi ambayo Kristo amefanya. We are not looking for something. We believe kile ambacho Kristo amefanya. Kwa tunaomba kwa ajili ya watu ambao wana mahitaji pia. Yesu anaponya pia wenye mahitaji. Yesu anasaidia watu wenye changamoto. Hajashindwa kufanya kazi yoyote hata sasa. Kama aliweza kutuokoa, he can do even more and he is very faithful. Wanasema Mungu anajali sana mahitaji yetu mpaka madogo sana.
Mpaka madogo, mpaka sehemu nywele wako nadondokea. Narudia tena, mpaka sehemu nywele wako nadondokea. Ndio maana naambia, nashangaga watu wanaenda, nikienda saluni, angalia nywele zako asichukue. No, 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 no. Hata unywele wako unapodondokea, God take care of everything juu ya mwamini. Na ndio maana amekuzungushia wigo wa malaika. You have angels all around you. Una malaika kwenye kona zote, wako kwa ajili ya kukulinda na kukutunza. Very powerful. Recognize their presence. Wako wakati wote, hata kama you don't feel, kwa sababu watu wengi wanapenda kutembea kwa feelings. You don't have to go by feelings. Trust Christ. Baba, asante kwa sababu ya kila mtu ambaye amekuwa akifuatilia session hii na yule ambaye atafuatilia baadaye. Kama kuna jambo lolote ambalo ni zito kwake, ninajua unaenda kuliponya. Katika jina la Yesu tunatamka limweke huru wakati huo, awe huru mbali na hali hiyo. Uzima wa Mungu ulio ndani ya Yesu Kristo unatamkwa hata sasa kwa ajili ya yeye kusamehewa dhambi, lakini pia kwa ajili ya kutembea katika uhakika ya kwamba Mungu pamoja naye. Jambo lolote linaloletwa na adui Ibilisi tunatamka liondoke katika jina la Yesu, kwa sababu halina mamlaka ya kumtesa muamini huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Wale ambao wamekuwa wakisikia ujumbe huu, naomba waendelee kukua katika kujua kweli, waendelee kuwa watu watakaodumu katika kujifunza neno na katika kuomba na katika kutafakari mambo haya, ili kile ambacho kiko ndani yao kikawe halisi na kudhihirika mbele ya watu wote, lakini zaidi wakaweza kuzaa matunda, wakawafikishia wengine ujumbe huu na kujenga mwili wa Kristo pamoja kama watumishi wenza katika kazi ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Imekuwa katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwaona. See you tomorrow my brothers. Mungu awabariki sana. Wow, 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 wow. Mungu awabariki sana kila mtu ambaye amechangia kwa leo na wale ambao wameshare. Mwinjilisti Yusuf Njore, nimefurahi kuona leo na Mungu awatunze. See you guys tomorrow. Amen.